Wananchi wa Bungi Kerenge mkoa wa Kusini Unguja wameiomba serikali kuwapatia pembejeo za kilimo ili kuwasaidia kulima kilimo bora chenye tija. Wamesema hayo wakati wakizungumza na VOP TV waliofika mapema kijijini hapo kujionea changamoto zinazowakabili wananchi. Katika hatua nyingine, wameomba kufanyiwa maboresho ya ghala kuhifadhia nafaka iliyojengwa na Rais wa tatu wa Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi ambalo limeonekana kuwa kongwe sana.
Naitwa Rashid Juma Abdallah, ni mkazi rasmi, ni hapa ndo nilipokulia Bungi Kerenge, na nashukuru na nyinyi kufika kwa ajili ya kuja kuchukua hizi taarifa ili zifike katika sehemu husika. Kikubwa, wananchi wa Bungi Kerenge au kijiji cha Bungi Kerenge kina wakazi wengi, lakini kiko pembeni kidogo, ukifika Jozani tu ndipo unaingia Bungi Kerenge. Kwa hivyo kuna changamoto zake za kijiji hiki. Tumejengewa nyumba hii, hii ni asili ya nyumba hii. Kwanza kabisa ameijenga ndugu yetu mzee wetu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ameijenga nyumba hii kwa sababu wakati huo huku kulikuwa kuna nyumba za asili tu, furusuti zile, makuti tu mwanzo mwisho. Kwa hivyo tulikuwa kuna taasisi, bodi ya chakula cha serikali. Kwa hivyo mheshimiwa wetu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi akaagiza ijengwe hii nyumba. Sasa baada ya kujengwa hii nyumba, ikawa vyakula vinakuja kuhifadhiwa hapa. Vyakula vinakuja kuhifadhiwa hapa ili vipate vigawiwe kwa wananchi wa Bungi Kerenge. Kwa hivyo hii nyumba wakati huo ilikuwa ni nyumba ndo yenye maendeleo makubwa kabisa, kama sasa hivi tunasema ndo imepitwa na wakati. Sasa tunaomba sasa kwa mheshimiwa wetu hawa wananchi wa Bungi Kerenge kama tulosahauliwa. Kwa hivyo na hii nyumba sasa iwe irekebishwe, iwe ni nyumba ya kisasa. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba mheshimiwa Rais uliokuwa madarakani, mzee wako ndo ameiacha hii. Sasa na sisi tungependa kwamba ukiipata tu clips hii, basi ombi letu kuja kuiboresha nyumba hii yaloiacha mzee wetu, kwa sababu hapa ndipo tunapokaa vikao vyote vya kiserikali, mikutano yetu hapa, vikao vyote vya kijiji vya hapa. Kwa hivyo huduma zote za serikali zinapatikana kwenye nyumba hii. Yaani tunaweza tukasema kama ndo tawi shina la serikali ambalo ameliacha mzee wetu, lakini linahitaji marekebisho hivi sasa, linahitaji kukarabatiwa au lijengwe upya ili tupate nyumba iliyokuwa ya kisasa kama walivyokuwa wamepata maendeleo wenzetu. Kwa hivyo na sisi tunaona iko haja sasa, Mheshimiwa Rais, ukitusikia, ukiipata tu clips hii, ndugu yetu rais wetu kipenzi Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu mzee Mwinyi, sasa ukiipata rais wetu clips hii, uje utuboreshee nyumba hii, uijenge vizuri, halafu tunahitaji umeme. Uitie umeme, basi wananchi wazidi nao kupata matunda na mafanikio ya yale ambayo zile kura zao wanazokupa mheshimiwa, ili na wewe upate matunda yao wanufaike nayo.
Mzee Mwinyi alituletea mabati katika nyumba hii. Tulikuwa tunahangaika si Wanyamwezi, tukienda madukani tunaambiwa Mnyamwezi kula sembe, mchele tulikuwa hatupati. Kwa hiyo yeye alivyosikia hivyo akaja kutusaidia mabati haya, tukajenga duka letu, na hivi sasa ndo limekufa linataka kuanguka hii nyumba. Kwa hiyo serikali tunaiomba itusaidie tena tuje tujenge duka huku.
Sasa tumefika katika eneo la shamba. Haya ni mashamba yetu haya, lakini yameisha rutuba, na haya mashamba wakati huo ndo maeneo yetu haya yaliyoachwa na mheshimiwa wetu mzee wetu. Kwa hivyo hapa tuna kawaida ya kuwa tunalima lima, lakini yameisha nini rutuba sasa hivi imekwisha. Kwa hivyo ina maana hapa panahitajika sasa hivi, kama mheshimiwa unatusikia, kipenzi chetu, tunalia na mbolea, tunahitaji mbolea. Mbolea wananchi huku zinahitajika mbolea, mawaziri wako wa kilimo waje huku, kwa sababu mheshimiwa huku iko haja ya kufika wewe, lakini hata viongozi wanaweza wakafika. Ukiona clips hizi mashamba haya, mbolea kikubwa, mbegu za kisasa zinahitajika. Kwa hivyo Na maana haya mashamba yakipata huduma kama hizo hapo, basi na maana tunaweza tukazalisha kitu kidogo kikawa kinaleta faida katika kijiji hiki, kikawa kinaleta faida katika taasisi zingine, katika masuala mengine ya kilimo.
Kwanza kwa miguu kutoka hapa mpaka Kitogani wanaenda soma skuli, njia yenyewe ndo wanapita mwituni. Kwa hiyo sisi serikali tunaiomba njia yetu itengenezwe, watoto wao wanaenda vizuri Kitogani.
Kwa hivyo hapa tulipo ni kijiji cha Bungi Kerenge. Na hii ndo njia kuu ya kwenda barabarani, lakini njia hii ni njia ambayo ni mbaya kwa kweli. Hata kama wazazi wakitaka kwenda kujifungua tunakuwa tunapata tabu sana njia hii. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alivyokuja, kilio chetu kilikuwa ni hii barabara. Tulipeleka orodha pale kidogo na aliipokea Mheshimiwa Rais. Sasa kwa sasa hivi kama tayari anaiona eclipse, anatusikia kwa tulipo. Kwa hivyo wananchi wa Bungi Kerenge ni wapiga kura wake, na wao wana hamu sana wayaone matunda yake. Kwa hivyo na ndio maana walipeleka ile taarifa, lakini ikawa ipo kwenye orodha hii njia ili ipate kuja kusafishwa. Kwa hivyo na maana hii njia nataka tu itengenezwe iwe njia safi, watu wanakwenda wazazi wetu wanakwenda kujifungua vizuri kina mama, na hii njia ni ya asili tokea enzi hiyo. Kwa hivyo nadhani Mheshimiwa, kama utaiona clips hii, basi si ombi letu kwa niaba ya wanakijiji cha Bungi Kerenge, hii njia inahitaji kuwekwa sawa na inatokezea Kitogani, kwa sababu inaweza ikazunguka hapa ikapita ikatokezea Jozani na ikazunguka ikatokezea Kitogani. Kwa hivyo na maana tukitokezea hivi tunatokezea barabarani, na tukitokezea hivi tunatokezea barabarani kwa Jozani, huku tunatokezea Kitogani. Kwa hivyo njia hii ni njia mama, ni njia kuu katika kijiji hichi cha Bungi Kerenge. Kwa hivyo nadhani Mheshimiwa, kilio chetu ndo hicho.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP